Tutasoma katika kitabu cha Ayuba au Yobu, kitabu cha Ayuba au Yobu sura 33. Ayubu 33. Nitasoma mstari wa 23 na 24. Ayubu 33 na mstari wa 23. Kwamba akiwapo malaika pamoja naye, mkalimani mmoja katika elfu, ili kumwonyesha binadamu hayo yampasayo, ndipo amwoneapo rehema na kusema, umwokoe asishuke shimoni, mimi nimeuona ukombozi. Tusome kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya pili. Timotheo wa kwanza sura ya pili na tutasoma mstari wa 6. Timotheo wa kwanza sura ya pili na mstari wa 6. Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 6 tunasoma. Tunaanza na mstari wa 5. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya watu, kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristu Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote, utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Amen. Kweli leo iko siku ya huzuni na tena na ya furaha. Ya huzuni tukikumbuka maisha ya hawa ambao wametutangulia, wametenda kazi ya Mungu, wamepiga vita vizuri na leo wamekwenda kupumzika. Na wakati tunabaki tunajiuliza maulizo mengi, mwisho wetu utakuwa namna gani? Ni siku ya furaha pia kuona kama katika dunia yetu kungali watu wanapiga vita vizuri na kumaliza mwendo salama. Bwana asifiwe. Sababu habari ambazo zinaendelea ni kuona kama dunia watu wanapotea, maasi inaongezeka, na watu wanajiuliza kama kungali waaminifu. Na wakati tunaona watu kama Mama Bethina wanaenda wangali waaminifu, inatutia moyo. Tunasema kumbe inawezekana kuishi katika maisha hii na kuimaliza na kuingia peponi pamoja na Mungu. Nilipenda tusome mstari wa Yobu au Ayuba, sababu kwa mambo ambayo tumepitia siku hizi, kitabu ambacho kinaweza kutufariji ni kitabu cha Ayuba. Kanisa letu limepitia katika hali ngumu. Hakuna siku tangu tumeanza huu mwezi wa 10, hakuna siku moja ambayo inapita bila kuzika mtumishi wa Mungu. Kwa hizi siku 20 tu tumejaribu kuhesabu, tumezika karibu watumishi 10. Ni kusema mtumishi mmoja kila siku mbili. Na watu wanajiuliza, watu wanakuwa na Maswali mengi, na hata wengine ambao hawaelewi wanasema pengine kanisa liko linakula watu. Mungu awahurumie. Watu wanajiuliza, watu wengi wanajiuliza kwa nini watu wengi wa kanisa letu wanaenda. Hii kitabu ya Yobu tu inaweza kutusaidia, sababu ni kitabu pia ambayo inajaribu kuleta suluhisho kwa mateso ya waamini. Wapagani wakikufa kila siku, watu watakuwa na explication, watasema ni walevi, wametenda dhambi, wamepigwa, wamekufa sababu wanastahili kufa, wametesa watu, walikuwa walozi, walikuwa hivi. Lakini wakati watu wa kanisa wanakufa kila siku mbili tunazika mmoja, inakuwa maulizo mengi. Biblia haijasema kama ni sababu kanisa iko inakula watu. Yobu anakuwa na maelezo mengine, sababu Yobu mwenyewe amepitia katika hali kama hii. Wanasema kama alikuwa mcha Mungu, alipenda Mungu kuliko watu wote, na Mungu alimpenda na Mungu alimbariki, lakini alipitia hali kama hii tunaishi siku hizi. Watoto wanakufa, mali inaharibika, kila kitu kinaharibika. Hakuna siku ilipita bila Yobu kupata habari mbaya. Ilianzia kwanza mbali kwa vitu, ikakuja karibu kwa nyumba yake, na mpaka ikafikia katika mwili wake. Na yeye pia alikuwa na maulizo mengi, kama vile Methodisti tunajiuliza, kwa nini haya mabaya yote yanatufikia? Na nilipenda kwa dakika chache tukumbushane hii, sababu itatusaidia. Kwa nini mateso? Kwa nini kila siku mbili tunazika mtu? Tena haiko tu watu wabali, watumishi wa kanisa. Na ni katika hali kama hii, hii sura ya 33 ya Yobu inajaribu kuleta mawazo. Wengi walichangia mawazo yao, lakini kwanza sura ya 32 kuna kijana ambaye alisema, na mimi nitasema kwa mwisho, nitachangia mawazo yangu ili nijaribu kutatua hii shida ya kwa nini kila siku shida. Na katika maelezo yake, na ilikuwa ndio maelezo ya mwisho mbele Mungu hajajitokeza. Ukisoma katika hii sura, anaanza kumwambia Yobu kama Mungu anasema kwa njia mbalimbali. Anasema ikiwa Yobu unajiuliza maulizo, ujue kama Mungu anasema kwa njia mbalimbali. Na anasema kuna wakati Mungu anasema na watu hawaelewi. Mungu anasema na watu hawajui. Pengine ningesoma ule mstari wa 14, 33 mstari wa 14. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja na hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga. Anasema ikiwa Yobu unapenda kuelewa kwa nini mateso kila siku, ujue kama hii ni hali pia Mungu anasema na watu. Anasema mara moja, mara mbili na watu hawaelewi. Anasema kwa ndoto, anasema kwa kila aina, na ukisoma hapa anamwambia hata katika magonjwa yako Mungu anasema. Methodisti, huu mwezi Mungu anasema na sisi. Sijui watu wangapi wanajali au wangapi wanajua Mungu anasema nini. Anasema wakati watu wanagonjwa, wakati watu wanafariki kila siku, ni Mungu anasema. Na anatueleza kwa nini anasema. Mungu anasema ili akuonye usiingie katika shimo. Mungu anasema ili wewe ambaye unasikia hii usiingie katika kifo, ujiepushe na mauti ambayo iko inakuja. Biblia tu iko wazi kutuambia kama mbele yetu kuna shida sisi wote. Biblia inasema wote wamefanya dhambi na mshahara wa dhambi ni mauti. Na watu hawaelewi kama mshahara wa dhambi ni mauti. Na Mungu anajaribu kusema kwa ndoto, anajaribu kusema kwa maono, anasema hata kwa magonjwa, anasema hata kwa kufa, ili watu wajue kama dhambi ni hatari, mshahara wa dhambi ni mauti. Na anasema ikiwa Mungu anakupiga katika mashimo, ni Mungu yuko anasema na wewe. Na anasema na wewe ukiwa na bahati upate mtu wa kukutetea wa mbinguni ambaye anaweza kukuponyesha. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote dunia nzima tuko katika hatari, hakuna mmoja mwenye anapona, na hakuna kitabu kingine kinakuhakikishia ile isipokuwa Biblia. Vitabu vingine vitakudanganya. Vitabu vingine vitakwambia kama watu hakuna hatari. Biblia tu inahakikisha kama mshahara wa dhambi ni mauti, tena ni hatari. Na Mungu anasema na watu hawajali. Na ndio maana mwezi huu Mungu anasema na sisi kama tuko katika hatari sisi wote. Na anasema Mungu anajaribu kutuonya ili maisha yetu isimalizikie katika shimo. Ukisoma katika sura hii anataja shimo mara tatu, kuambia kama maisha ya mwanadamu bila mtu wa kukutetea inamalizika katika shimo. Tena si mtu wa duniani atakusaidia. Yobu mwenyewe alijaribu kutetea watu wake sababu alijua kuna hatari. Wale ambao wanasoma hii kitabu wanajua, ukianza tu sura ya kwanza wanakuambia kama watoto wa Yobu wakikutana kufanya karamu, juu Yobu ama Ayuba alikuwa na susi, anajiuliza pengine wakati walifanya hii walimkosea Mungu na wako katika hatari ya kufa, sababu mbele yao kuna shimo. Mimi nasema kama alitoa sadaka kujaribu kutetea watoto wake sababu alijua kuna hatari. Leo watu wanafanya dhambi na hakuna mtu anakuambia kama shimo iko mbele yao. Yobu alijua kama kuna shimo na alijaribu kutetea watoto wake, lakini alijua kama uteteaji wake hautoshi mbele ya hatari iliyoko. Sababu alijua kama hatari haiko hapa, hatari iko ng'ambo ambapo yeye hawezi kufika. Mungu anasema na sisi.
Kila siku mbili tunazika mtumishi wa Mungu. Mungu anasema nini? Anasema niko na waonya sababu maisha yenu isimalizikie katika shimo. Ni vizuri sababu Yobu anasema tu shimo. Wengine wanajaribu kusema zaidi ya hiyo, wanasema katika shimo la moto usiozimika, na hiyo inatiliwa wote ambao wamefanya dhambi. Sisi wote tumefanya dhambi na mbele yetu tuko katika hatari, na Mungu anasema ili akuonye. Ukisoma kitabu cha Yobu, sababu alijua mara kwa mara alipenda mtu wa kumtetea. Ikiwa Mungu anaweza kumtetea, ikiwa alikuwa na mtu ambaye anaweza kumtetea mbele ya Mungu. Nitasoma mistari michache. Sikia vile Ayubu anasema, sura ya 9 na mstari wa 23 kwa 33. Hapana mwenye kuamua katikati yetu. Yesu anasema kati ya mimi na Mungu, awezaye kutuwekea mkono sote wawili, na aniondolee fimbo yake na utisho wake usinitie hofu. Anasema hakuna mtu, najua kama kuna hatari, acha niwazamishe. Anasema sione yule mtu mwenye anaweza kusimama kati ya mimi na yeye atutilie mikono ili aniondolee hukumu ya fimbo yake. Sione huyo mtu. Yeye mwenyewe alijaribu kutetea watoto wake, lakini alijua hata yeye mwenyewe hatoshi kutetea mtu mbele ya Mungu. Sura ya 16 mstari wa 19, 16 19 anasema hivi: hata sasa tazama, shahidi wangu yuko mbinguni, na huyo atakayenidhamini yuko juu. Rafiki zangu ni dharau, lakini jicho langu humwagia Mungu machozi. Laiti angemtolea mtu hoja mbele ya Mungu, amtetee na mwanadamu mbele ya jirani yake, kwani akiisha pita miaka michache nitakwenda njia hiyo ambayo sitarudi tena. Yobu anasema niko naenda njia ambayo sitarudi tena, ningekuwa na mtu wa kunitetea huko kwenye niko naenda. Hapa chini hakuna mtu atakutetea, ni huko tunakuwa na shida. Na anasema ningekuwa na mtu wa kunitetea huko. Na ni hii anaambiwa Mungu anasema. Unajiuliza kwa nini unateswa? Mungu anasema, na kwa ajili ya kuondoa katika shimo ungepata mtu wa mbinguni. Biblia inasema ungepata malaika, kungekuwa malaika mmoja wa kukutetea mbele ya Mungu ili usiingie katika shimo. Na anasema huyo mtu wa mbinguni angekuwa na uwezo wa kukutetea na amwambie Mungu, usimuharibu huyu, nimepata kombozi. Bwana Yesu asifiwe. Ile wanasema mfrançais rançon. Anasema ni kweli angekufa, lakini mimi namtetea asife, sababu niko na kombozi. Hapo nyewe kwa Kiswahili mzuri ingekuwa fidia, nitamlipia. Hapo Bukavu siku hizi watu wanaiba watoto wa watu na wanaomba fidia, wanaomba pesa.
Wanasema ikiwa uko na pesa ulete basi fulani, usipoleta pesa huyu atakufa. Wachache wako wanapona na wengi wanakufa, sababu wanaomba pesa nyingi sana. Bwana tuhurumie. Biblia inasema maisha yako wanaomba pesa kuliko ile. Kwa ajili ya wewe kupona katika shimo, wanaomba pesa ambazo hata sisi wote tungechanga, hautapona. Hakuna mtu anaweza kulipa. Huyu anasema pengine ningekuwa na mtu mwenye kuwa puissant mbinguni, mwenye anaweza sema Bwana, huyu asikufe, mimi nitalipa. Timotheo anasema, Paulo anaandikia Timotheo, mmoja ameonekana. Haleluya. Yobu amesema bako raha. Pengine tunaweza kupata mmoja kati ya maelfu mwenye anaweza kujitoa kuonyesha mtu. Kitabu cha Agano Jipya inasema huyo mmoja tumempata. Haleluya. Huyo mmoja mwenye anaweza kukuponya wewe tumempata. Ni Yesu aliyekufa ili awe kombozi kwa ajili yako na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bako raha, na ni wachache pia wanapata hiyo bahati. Tuna ushuhuda kama huyu mama alipata ukombozi. Haleluya. Iko parmi les rares penye mbele ya Mungu kuna mtu anamtetea. Yesu amemlipia mama Bethina, anaweza kupona. Haleluya. Wengi wenu hamna hiyo bahati, sababu hampendi kwenda kwa Yesu. Wengi wetu tuko tunacheza na dhambi, sababu hatujui kama kifo kiko, shimo inatiliwa kila mwenye kutenda dhambi, na hautapona na hauwezi kulipa hapa duniani. Hakuna mwenye anaweza kusaidia, Yesu tu. Biblia inasema wana uheri wale ambao wamekufa ndani ya Yesu. Haleluya. Sababu wamelipiwa fidia, wamepata mwe mtu wa kusema msimuue huyu, mimi nitalipa. Yeye amepata bahati. Bwana asifiwe. Yesu amemlipia. Sijui kwa wewe ambaye unabaki, sababu kila siku mbili tuko tunazika mtu. Ikiwa kesho itakuwa wewe au mimi, je, kuna mtu anakulipia au unaenda kwa shimo tena unaenda na hakuna mwenye anaweza kukuona? Mungu atusaidie. Biblia inasema haiko mchezo, ni ile wanasema sisirie. Hii mambo ya mwisho wa maisha ya mtu ni mambo ambayo iko tres serieux na inapaswa uichukue na makini. Huku unacheza, huku unahangaika, hakuna njia ingine, hakuna kitabu kingine kitakwambia ukweli. Biblia tu inakwambia kama kuna shimo, hata ukifa ungali utafufuka na kuingia katika shimo. Lakini kuna wale ambao watakufa na kung'aa kama lulu. Haleluya! Sababu kuna mtu aliwalipia. Lakini nasema tushukuru wale ambao walikutana na huyu raha mteteaji ambaye anaweza kuwa moja kwa maelfu. Ni vile alikuwa anasema kuonekana hata mmoja mwenye kuwa kule mbinguni parmi maelfu mwenye anaweza kututetea na kusema huyu asikufe, nitamlipia fidia. Lakini Agano Jipya inasema hakuna hata mmoja parmi maelfu, huko tu mmoja tu. Haleluya! Hakuna mmoja parmi maelfu. Biblia yangu ya Agano Jipya inasema ni mmoja tu. Ukipata bahati ya kukutana na huyu mmoja, Bwana asifiwe. Kama utapata bahati ya kukutana na huyu mmoja tu, hebu mbele hautakuwa katika sanduku, Napenda tuombe. Tuombe sababu tushukuru Mungu kwa wale ambao walipata fidia, wale ambao wamekwisha kulipiwa. Na wewe ungali unacheza cheza, unadhani kama pengine unaweza kupona. Hakuna kupona. Kama wale wenye kukamata watoto kule nani, kama pesa hazilipwi hakuna kupona, ni kufa tu. Biblia inasema mshahara wa dhambi hakuna kupona. Dhambi yoyote unafanya, haijali uko nani, haijali unavaa koti ya rouge kama mimi, haijali. Inajali je, umelipiwa au haujalipiwa deni? Ikiwa ungali nayo na Yesu hajasimama kusema huyu mumwache, mimi nitalipa ukombozi wake. Nguo, cheo, kila kitu nafanya hakina maana. Mungu atusaidie. Tuombe Mungu. Tushukuru Mungu kwa wale ambao kama Mama Bethina leo wanaambiwa huyu hataenda katika shimo, tumepata ukombozi kwa ajili yake. Haleluya. Ransom yake ililipwa kwa Golgotha. Yesu alikufa kwa ajili yake, leo anaingia peponi, hataingia katika shimo. Na wakati tunashukuru Mungu kwa ajili ya hawa, tunajiombea pia wenyewe. Mungu, ikiwa leo nikienda, nani atasimama kusema huyu nimelipa kwa ajili yake, asiende katika shimo? Je, uko naye au hauna? Ikiwa hauna, ndugu yangu, kamata hii mambo très sérieux. Sema siku Mama Bethina alienda, ndio siku niliamua kutafuta fidia katika Yesu Kristo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, watu wanaenda kila siku. Yobu anatuambia kama ni hali au ni langage ya Mungu ili watu wageuke wasiingie katika shimo. Anasema kwa magonjwa, anasema kwa mauti, anasema kwa wangepata mteteaji mbinguni ambaye anaweza kuwatetea mbele ya Mungu. Na huyo mteteaji tayari ameonekana, Yesu Kristo. Anaketi mkono wa kuume wa Baba, anatetea wale wote wanaokuja kwake. Mungu, sijui ni wangapi ambao wanasikia ujumbe huu na hawana mteteaji mbinguni. Wengine wanadharau, wengine wanafuata maandiko mengine mengine sio Biblia, wengine wanaomba, wengine wanaimba, wengine wanahubiri kama mimi, lakini hawajui kama pasipo mteteaji mbinguni mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana, utuponye na shimo la moto, utuponye na mauti ya milele, ili mwisho wetu uwe kama wa Mama Bethina. Hatuna woga, hatuna haya ya kutangaza kama huyu alikuwa na mteteaji mbinguni. Tumeishi kila siku, tumekula naye, tumelala naye, tumetembea naye na tumesikia kila siku akishuhudia mteteaji wake mbinguni. Naombea wale ambao hawana mtu wa kuwatetea mbinguni, Yesu, haijakuwa trop tard. Acha leo waseme Yesu uwe mteteaji wangu na hakuna mwingine, uwatetee ili sisi pia ikifika wakati yetu ya kuwa katika sanduku, watu wajue kama hatutaenda katika shimo, mteteaji wetu yu hai. Usifiwe Yesu. Amen.